Na siku ya Kiyama Isa alayhi salam atakuja kuwa ni shahidi wa kuwakana wale wote ambao wanaamini itikadi ya msalaba, wenye kuamini utatu mtakatifu, sijui Mungu Mwana, sijui Mungu Baba, sijui Mungu Roho Mtakatifu. Hawa wote watakuja kuwakataa. Bado tunaendelea na kutamatisha na kukamilisha historia ya nabii wetu Isa alayhi salam. Baada ya kuwa tumemwelezea na kufahamisha kuanzia kuzaliwa kwake, itikadi ya Wakristo juu yake na kukhtalifiana kwao, na kutaja miujiza baadhi katika ile ambayo imethibiti katika maandiko sahihi kutoka katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walyaum, na leo insha Allah biidhnillahi tabaraka wa taala natakallamu an sa'i al-yahud fi qatlihi thumma raf'i llahi lahu wa aqidati an-nasara fi sulbi Isa alayhi salam thumma nuzulihi fi akhir az-zaman. Leo tutatamatisha kwa kuzungumzia zile hila za Mayahudi kuelekea kumuua Isa alayhi salam, kisha kuinuliwa na kupandishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na itikadi ya Wakristo juu ya kusulubiwa Isa alayhi salam, kama ambavyo tutazungumzia pia biidhnillahi tabaraka wa taala kuhusu kushuka Nabiyullahi Isa alayhi salam mwishoni mwa dunia itakapokuwa imefika kiyama. Ndugu zangu Waislamu, fa inna alyahuda lamma daqu dhar'an bi'Isa alayhi salam washau bihi ila maliki dhalika zaman, Mayahudi walivyokuwa imewawia ugumu, wakawa wamefanya hila zao na mbinu zao za kutaka kumuua Isa alayhi salam kwa namna zote, wakashindwa, wakawa wametaka msaada kwa mfalme aliyokuwepo kipindi hicho. Wakana kafiran, na alikuwa ni kafiri mwenye uadui na Uislamu. Faamara almaliku waliyu baiti almaqdis, yule mfalme akamwamrisha yule aliyokuwa amesimamia Baitul Maqdis, an yuhita bi Isa wa yaktulahu wa yaslubahu, amzingire Isa na amuue na amsulubu. Wayadau shauka ala rasihi, na auweke msumeno au msumari kwenye kichwa chake. Fa arsala fi talabihi, akawa ni mwenye kutuma na kuagiza atafutwe haraka iwezekanavyo Isa popote awapo. Wakad takatharat riwayat alisrailiyati fi tariqati albahth an Isa alayhi salam, zimekuja riwaya mbalimbali ambazo zimeelezea kuhusu utafutwaji wa Isa juu yake amani, wa kaifa rafaahu Allahu ilayhi, na vipi Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuinua mbinguni. Wa sanaktasir ala sahihi minha biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo tutafupiza kwa kuzungumzia mapokezi sahihi kabisa yaliyoko katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama haka dhalika Ibn Kathir rahimahullah, kama alivyotusimulia Ibn Kathir katika tafsiri yake, haithu yaqulu tahta qawli llahi azza wa jalla, alivyosema wakati anafasiri maneno ya Allah katika Qur'ani, Allah alivyosema wa qawlihim inna qatalna almasiha Isa ibn Maryam rasulallahi wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladhina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wama qataluhu yaqina. Allah anasema na kauli yao hawa Wakristo na Mayahudi, inna qatalna almasiha, Mayahudi wanadai kwamba sisi tulishamuua Isa ibn Maryam Rasulullah, ambaye alikuwa ni mjumbe wa Allah, na Allah anapinga kwa kusema wazi, wama kataluhu, kamwe hawajawahipo kumuua, wama salabuhu, na kamwe hawakumsulubu, walakin shubbiha lahum, lakini waliletewa mtu mfano wake. Wa innal ladhina ikhtalafu fihi, hakika wale ambao wamekhtalifiana kuhusu hii story ya Nabiyullahi Isa, amesulubiwa hajasulubiwa, au ameuawa hajauawa, hawa wenye shaka kiasi hichi, ma lahum bihi min ilmin, hawana maarifa yoyote, bali ni dhana tu ambayo wanaifuata, illa tibaa dhann, isipokuwa ni dhana Ambao wamejijengea kwa kile walichokiona kwa yule aliyokuwa anafanana na Isa alayhi salam. Wama qataluhu yaqina, na kamwe kabisa hawajamuua, na hilo ni la yaqini na wala halina shaka yoyote. Ibn Kathir anasema falamma wasala alkitaba imtathala mutawalli bait almaqdis dhalik, ilivyofika barua ya mfalme kwa yule mtumishi wa Bait al-Maqdis, akawa ni mwenye kutekeleza ile amri iliyokuwa imeamrishwa katika ule ujumbe wa ile barua. Wadhahaba wa huwa wa taifatu min alyahudi ila almanzili alladhi fihi Isa alayhi salam, akawa ni mwenye kuondoka na kundi lake akielekea katika sehemu alikokuwa ameketi Isa alayhi salam na wafasi wake. Wa huwa fi jamaati min ashabihi, na ile hali Isa alayhi salam alikuwa na kundi la watu wake 12, inadaiwa ilikuwa ni 12 au 13 au watu 13 au 17 au watu 17. Wakana dhalika yauma aljumaa, na hilo lilikuwa ni siku ya Ijumaa baada al-asr, baada ya swala ya alasiri, lailata sabt, usiku wa kuamkia Jumamosi. Fahasaruhu hunalik, wakawa ni wenye kumzingira sehemu alikokuwa. Falamma hasa bihim Isa alayhi salam, alivyohisi na kutambua kwamba kuna watu wamemzingira na wanania mbaya ya kumuua, wa annahu la mahalata min dukhulihim alayhi au khurujihi alayhim, na kwamba hakuna uwezekano wa yeye kutoka wala hakuna uwezekano wa wale walioko nje kuingia kwake yeye. Qala li ashabihi, Isa alayhi salam akawa ni mwenye kuambia watu wake waliokuwa na mzingira, wale waliokuwa nao ndani ya ile nyumba, ayyukum yulqa alayhi shabahi, ni nani miongoni mwenu yuko tayari apachikwe sura yangu na afanane na mimi, wa huwa rafiqi fil janna, na huyo mtu kwa kufanywa hivi atakuwa ni rafiki yangu peponi na atakuwa ni sahibu yangu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Famtadaba dhalika shabun minhum, akawa ni mwenye kuliitikia hilo kijana mdogo katika lile kundi waliokuwemo na Isa alayhi salam. Fakaannahu istasgharahu an dhalik, Isa kana kwamba alimwona ni mdogo kufanya hivyo. Faadahu thaniyatan wa thalitha, akawa ni mwenye kurudia swali lile mara ya kwanza na mara ya pili mpaka hadi ya tatu. Wa kullu dhalika la yantadibu illa dhalika shab, mara zote hizo alizokuwa akiwauliza nani atakubali kupachikwa sura yangu ili siku ya kiyama afufuliwe na mimi na niwe peponi pamoja naye, hakuna aliyokuwa tayari katika watu 13 au 17 isipokuwa ni kijana mmoja ambaye alijitoa kwa imani na kwa moyo mmoja kuwa na Isa alayhi salam na kuwa tayari kupachikwa sura yake, na ikitokea kuuawa yeye ndiye awe ni mwenye kuuawa. Ndipo Isa alayhi salam akamrudia na akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kumpachika yule kijana sura ya Isa, kila kitu akawa anafanana naye pasipo kupishana na chochote wala kutokuwa na tofauti yoyote. Wa alqa Allahu alayhi shabahi Isa, Allah akawa ni mwenye kumwekea yule kijana kufanana na Isa au sura ya Isa, hata kaannahu hu, mpaka akawa ni vile vile kama alivyokuwa Isa alayhi salam. Hapo hapo wafutihati rawzana mithla annafidha, ikawa ni yenye kufunguka tundu au shimo juu la paa la nyumba. Wa akhadhat Isa alayhi salam sina min an-nawm, na hapo hapo ikamgubika Isa alayhi salam usingizi au kilevya cha usingizi ambacho kilimchukua, na hapo hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala rafa'ahu ila samaa, akawa ni mwenye kumuinua na kumpeleka mbinguni. Hichi ndicho ambacho kilitokea. Wa huwa kadhalika, na hivi ndivyo ilivyokuwa, na huu ndio uhalisia. Kama qala Allahu azza wa jalla, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, idh qala Allahu ya Isa, kumbuka alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kumuita ewe Isa, inni mutawaffika, hakika mimi nitakupatia usingizi, utaanza kusinzia na usingizi, wa rafi'uka ilayya, na nitakuinua kwangu mimi, wa mutahhiruka min alladhina kafaru, na nitakutakasa, nitakuweka mbali na wale ambao wamemkufuru Mola wako.
Falamma rufia kharaja ulaika nafar, alivyoinuliwa Isa alayhi salam na kupelekwa mbinguni, hapo sasa wakawa wamepata yakini Isa hatuko naye, ashainuliwa kupelekwa mbinguni na Allah subhanahu wa ta'ala, na yule kijana ashafanana na Isa, wanajiona wao wako na yule kijana, wakawa ni wenye kutoka, wala hawakuwa na wasiwasi wowote. Falamma raa ulaika dhalika shab, wale waliokuwa nje ambao walikuwa na nia ya kumua Isa na kumsulubu, walivyomuona yule kijana moja kwa moja dhannu annahu Isa, wakawa ni wenye kudhania Isa ndiyo huyu, na wala hawakuwa na tofauti yoyote. Fa akhadhuhu fi llail wa salabuhu, hapo hapo wakamchukua mzoba mzoba na kumpeleka kwenda kumuua na kumsulubu. Wa wadau ashauka ala raasihi, wakaweka ujiti au msumari kwenye kichwa chake na kumsulubu katika mti. Fa adhhara alyahuda annahum sa'u fi sulubihi, hapo hapo wakaanza kutangaza na kueneza wao ndiye ambao wamemuua na kumsulubu Isa alayhi salam. Mayahudi wakaanza kutangaza na kueneza kwamba wao ndiye ambao wamemuua Isa na yule ambaye wamemsulubu na kumuua ni Isa alayhi salam. Watabajahu bidhalik, wakawa na furaha kwa kitendo hicho. Wasallama lahum tawaifu minan nasara, pia vile vile ikatokea kundi katika Wakristo ambao walikuwa ni wafuasi wa Isa lakini hawakufuatana naye siku hiyo, wala hawakuwa na Isa alayhi salam katika safari zake zote, wakawa ni wenye kuwakubalia na kuwaitikia Mayahudi kile wanachokidai. Wadhalika lijahlihim wa qillati aqlihim, hiyo yote ni kwa sababu hawakuwa na maarifa yoyote na wala hawakuwa ni wale ambao wanasoma na kumfuata Isa kikweli kweli. Ma ada man kana fil baiti ma'a Isa, isipokuwa wachache katika wale ambao walikuwa na Isa alayhi salam katika sehemu alikokuwa amejificha Isa alayhi salam. Hao ndio ambao hawakufikwa na hii itikadi potofu ya Wakristo na Mayahudi. Fa innahum shahadu raf'ihi, kwani kwa uhakika kabisa waliona na walishuhudia tukio lilivyotokea mpaka hadi Isa alayhi salam akapandishwa mbinguni. Wa amma albaqun, ama wengine wote waliobakia ikiwemo Mayahudi na ikiwemo Wakristo, fa innahum dhannu kama dhanna alyahud, wakawa na dhana ile ile kama ile dhana waliokuwa nayo Mayahudi ya kumsulubu na kumuua Isa alayhi salam. Hadhihi hiya alaqida, hii itikadi ambayo tumewaelezea ya kuwa Isa alayhi salam hakuuawa wala hakusulubiwa, ndiyo itikadi sahihi ya Uislamu na ndiyo itikadi sahihi aliyoielezea Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an na alichotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa Muislamu hapaswi kuwa na itikadi ya kuwa Isa alayhi salam ameuawa, wala hapaswi kuwa na itikadi ya kuwa Isa alayhi salam kasulubiwa, bali anapaswa kuwa na itikadi ya miujiza ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuwa Allah alimpachika kijana sura katika wanafunzi wa Isa alayhi salam, akawa na sura ya Isa alayhi salam, na kwa hapo hapo Allah subhanahu wa ta'ala akamgubika usingizi na kufungua njia katika paa la nyumba alikokuwa Isa alayhi salam na kumpandisha mbinguni. Na yule aliyesulubiwa si Isa na bali ni moja kati ya wanafunzi wa Isa alayhi salam aliyeingia makubaliano na Isa alayhi salam achukue sura yake, na siku ya Kiyama atakuja kufufuliwa pamoja na Isa alayhi salam na kuwa peponi na Isa alayhi salam. Ndugu zangu Waislamu, hivi kwa tukio hili ndipo kukapatikana itikadi ya Wakristo ya msalaba. Na ni kipi kinachokusudiwa kuhusu kusulubiwa msalabani? Almaqsudu biaqidati sulubi walfida, kusudio la msalaba na kuwa na kujitolea Au na kujitoa kwa ajili ya damu za wanadamu kama ilivyo itikadi ya Wakristo. Al-i'tiqad anna al-masiha suliba min ajli takfiri khati'ati al-bashar allati tawarathuha an abihim Adam, itikadi ya kuwa Isa alayhi salam alisulubiwa kwa ajili ya kufutiwa wanadamu kosa la baba yao Adam alayhi salam. Fayazamuna anna Adama hina asa rabbahu, wanadhani eti kuwa Adam alayhi salam ilivyotokea amemkosea Mola wake mbinguni, wa akala min ashajar, na akala tunda katika ule mti, ghadhiba Allahu alayhi wa taradahu, Allah akamkasirikia na akamfukuza peponi akamshusha. Wa mata Adam wa hamalat dhurriyatahu tabi'ati alma'siyati allati irtakabaha abuhum. Adam amefariki, madhambi yote aliyokuwa amefanya Adam alayhi salam mbinguni yakawarudia kizazi chake chote. Hii ndio itikadi ya Wakristo. Wasara aljinsu albashari mal'una, ikawa wanadamu wote wamelaaniwa kwa itikadi yao. Waman mata yusjanu fi jahannam, na yeyote katika wanadamu atakayefariki baada ya Adam alayhi salam anakuwa ni mwenye kuwekwa jela katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa al-adlu fi za'mihim, hii ndio itikadi ya uadilifu katika madai yao hawa Wakristo. Adinaqiba Allahu dhurriyata Adama bidhambi abihim, eti Allah subhanahu wa ta'ala aadhibu kizazi chake chote cha Adam kwa dhambi aliyoifanya baba yao. Walamma kanat arrahmati aidan min sifati llahi sara hunalika sira'un baina sifatai al-adli warahma. Walipogundua kwamba sifa ya rahma ni sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na uadilifu ni sifa katika sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wanachanganyikiwa kipi wakiitakidi hao Wakristo. Liana min al-adli iqab Adam wa dhurriyatahu, kwa kudai Allah amwadhibu katika uadilifu ni kumwadhibu Adam na kizazi chake, na kwamba rahma miongoni mwa sifa za Allah ni yeye awasamehe Adam na kizazi chake. Fa in ghafara wa rahima fa aina al-adl, ikitokea amesamehe na amewahurumia itakuwa wapi uadilifu wa Mola wao? Na ikiwa ataadhibu na akawa ni mwenye kuwaingiza katika moto, rahma ya Allah pia itakuwa wapi? Wakachanganyikiwa, wakawa wanahaha, hawapati majibu. Wakaja na majibu ya hovyo ambayo ndio wanaoitakidi mpaka leo hii. Wakasema katika vitabu vyao, lam yakun hunaka min tariqi aljam'i baina aladli warahmati illa bitawassut, haikuwezekana njia ya kukusanya Mungu baina ya uadilifu wake na rahma zake isipokuwa kuweka mambo kati na kati. Ibnullah wahiduhu, kwa kumchukua mwanaye ambao wanaitakidi Isa alayhi salam ni mtoto wa Allah, hiyo ni kufuru. Wa qabuluhu, na mtoto ambaye anamkubali, an yadhhara fi shakli insani, Allah amlete adhihiri kwa sura ya binadamu. Wa an yaisha kama yaisha al-insan, kisha huyu mtoto wa Mungu aishi kama anavyoishi binadamu wengine. Thumma yuslab, kisha itokee aje asulubiwe tena kwa dhulma. Liyakuna qatluhu kafaratan li khati'ati al-bashar, ili ije iwe kuuawa kwake ndiyo kafara ya madhambi ya wanadamu wote ambao wako duniani. Hii ni itikadi ya Kikristo na ndiyo wanaoiamini. Fahadhihi tariqatu jamu ar-rabb baina sifatai al-adli war-rahma. Na hii itikadi wanasema ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala kukusanya sifa ya uadilifu na sifa ya rahma. Kwa kutokea kisasi cha kuuawa mtoto wa Mungu na akawa ni mwenye kusulubiwa, kwa kutolewa kafara huyu mtoto, ikawa ni mwenye kwa kitendo hicho ni chenye kufuta madhambi yote ya wanadamu wote duniani. Hamtokuwa na dhambi tena kama mtakuwa mnaitakidi itikadi ya msalaba. Hakika hii ni itikadi mbovu na itikadi potofu kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alayhi, alipokea Adam kutoka kwa Mola wake maneno ya kumkosoa pale alipokula katika ule mti, akawa ni mwenye kuomba msamaha na maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akawa ni mwenye kumsamehe. Hii ndio itikadi sahihi ya Uislamu. Sio kwamba Allah alileta mwanaye hapa duniani asulubiwe ili ije iwe ni kafara kwa wanadamu wote. Na haipaswi kwa Muislamu huwa na itikadi ya msalaba wala kuamini chochote katika ishu ya msalaba ya kuwa inamhusu Isa alayhi salam. Hiyo ni kuipinga Qur'an, na hiyo ni kupinga Uislamu, na hiyo ni kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ana mtoto. Falnahdhar, twapaswa kujihadhari na chochote kinachokuwa ni chenye kugusa itikadi hii ya kuamini msalaba, ya kuwa eti inamhusu Isa alayhi salam au inamhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala, au kuamini kwamba Allah ana mtoto, au kuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mke. Allah anasema qul huwa Allahu ahad, sema hakika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetakasika hana mapungufu. Al-ahad huwa al-ahad, yeye yuko peke yake. Lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakul lahu kufuwan ahad, wala hana yeyote anayefanana naye. Ndugu zangu Waislamu, Allahumma inna natabarra'u ilayka min aqidati nasara ad-dalal, tunajitenga kabisa na kujiweka mbali na hii itikadi potofu ya Ukristo na Wakristo, bali tunawalingania wamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, asiyekuwa na mshirika, hana mwana wala sahiba wala mtoto. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu thumma tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah ala fadlihi wa ihsanihi wa ashkuruhu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Watukufu wa Islam, almuwahidun, nyinyi ambao mnamwabudia Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake na kutokumshirikisha na kitu chochote. Fabaada rafa Isa alayhi salam, baada ya kupandishwa Isa juu yake aman, ikhtalafat alyahud wan nasara, wakatofautiana mayahudi na wanasara, wa asbahu a'daan mutanahirin, wakawa ni maadui wenye kupigana vita. Na ndio maana katika Qur'ani na nukuu, waqalat alyahud laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat alyahud ala shay wa hum yatluna alkitab. Manasara wanatangaza siku zote Mayahudi hawana lolote, watu wa hovyo, wala hawana dini kadha wa kadha. Na Mayahudi nao wanasema manasara hawana lolote, hawana dini wala hawana kitabu, wote wanafuata upotevu na wote walikuwa wanasoma kitabu. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, hivyo hivyo ndivyo walivyokuja kusema Waislamu ambao hawana maarifa wala hawana dini, ambao hawasomi dini yao, mfano wa hayo wanaoyasema Mayahudi na Manasara. Sasa wewe Muislamu usiwe ni mwenye kufuata mkumbo kwa kuwafuata ima Mayahudi wala kufuata mkumbo kama wanavyofuata Manasara, bali unatakikana umwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuamini itikadi sahihi kumhusu Isa alayhi salam. Wa inna mimma haka Allahu lana fi kitabi, hakika katika kile alichokielezea Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kuhusu kushuka Isa alayhi salam, anna Isa alayhi salam sayanzilu fi akhir zaman, Isa alayhi salam atakuja kushuka zama za mwisho, kama qala subhana, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa inna min ahli alkitabi illa layu'minanna bihi qabla mauti, hakika katika watu waliopewa kitabu Mayahudi na Manasara watakuja kumwamini kabla hajafa, kwa maana atakuja kuteremka akhiri zaman na atakuja kuwa ni kiongozi katika hii dunia. Wa yauma alqiyama yakunu alaihim shahida, na siku ya kiyama Isa alayhi salam atakuja kuwa ni shahidi.
Wa kuwakana wale wote ambao wanaamini itikadi ya msalaba, wenye kuamini utatu mtakatifu, sijui Mungu Mwana, sijui Mungu Baba, sijui Mungu Roho Mtakatifu, hawa wote atakuja kuwakataa, na atawakataa hata wale Waislamu wenye chembe chembe ya itikadi hii. Yani baada nuzulihi fi akhiri zaman, baada ya kushuka kwake mwisho wa zama za mwisho. Wahaka lana dhalika nabiyana sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametusimulia kuhusu kushuka kwake Isa alayhi salam. Akhraj al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima, Al-Imam Bukhari na Imam Muslim wametutolea hadithi katika sahihi zao mbili. Min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, katika hadithi aliyotusimulia Abi Hurairah radha Allah zimshukie juu yake, anasema qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, walladhi nafsi biyadi, namuapa Allah yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la yushakanna an yanzila fikum ibn Maryam, inakaribia kushuka kwenu Isa ibn Maryam sallallahu alayhi wasallam, hakaman muqsita, atakuja kuwa ni kiongozi mwadilifu. Fayuksiru salib, atakuja kuvunja makanisa yote ambayo yamewekwa misalaba. Wayaktula alkhinzir, na atakuja kuwaua nguruwe. Wayadau aljizya, na atakuja kuweka malipo kwa wale watakaokuwa chini ya dola yake ambao hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wayufidu almal, na pia kutakuja kuwa na baraka kiasi cha mali kutangaa na kujaa kwa kila mtu atakuwa na mali, hata la yakbaluhu ahad, kiasi ambacho hapatokuwa na haja ya muhitajia yeyote. Kila mtoa zaka akitoa hakuna anayepokea, kwa sababu kila mmoja ametoshelezwa. Hiyo ni katika pia baraka zitakazokuja kupatikana enzi atakaposhuka Isa alayhi salam. Isa atakuja kushuka akiwa yeye si nabii, bali atakuja kuwa ni kama mfalme, kama kiongozi, kama khalifa chini ya unabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote aliyoshuka nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye atakuwa ni mwenye kuyafata hayo na atakuwa anajiongozea kupitia Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatokuja na unabii mpya, bali yeye atakuja kama kiongozi wa kawaida wa shari'ati nasikha, wala hatokuja na sheria itakayofuta sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa inna hadhihi sharia, hii sheria ya Uislamu, baqiyatun ila yaumil qiyama, ni yenye kubakia hivi hivi mpaka siku ya Kiyama. La tunsakh, haitobadilishwa na wala haitofutwa. Wala nabiyya ba'da nabiyina, na wala hapatopatikana nabii mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nataka bidhalika, kama alivyolielezea hilo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa as-sadiqul masduq, na yeye ni mkweli aliyesadikishwa. Bal huwa hakimun min hukami hadhihi al-umma, bal Isa alayhi salam atakuja kuwa ni kiongozi mmoja miongoni mwa viongozi watakao kuwa ni wa mwisho katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tarhu Tathribi, haya maneno yanapatikana katika kitabu Tarhu Tathribi juzuu ya 8 na ukurasa 117. Rawa Muslim, hadithi ameisimulia Imam Muslim an Jabir bin Abdullah qal, kutoka Jabir bin Abdullah anasema sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake akasema, la tazalu ta'ifatu min ummati yuqatiluna ala alhaqqi dhahirina ila yaumi alqiyama, hawataendelea umma wangu wakiwa ni wenye kuipigania haki na wenye kushinda mpaka siku ya Kiyama. Qala fayanzilu Isa ibn Maryam, atakuja kushuka mwisho wa zama Isa ibn Maryam sallallahu alayhi wasallam. Fayaqulu amiruhum, atakuja kusema kiongozi wao atakayekuwepo katika kipindi hicho kumwambia Isa alayhi salam, taal salli lana, njoo utuswalishe, na ile hali wako katika Baitul Maqdis Palestina. Isa anasema la inna ba'dakum ala ba'dhin umara, hakika ninyi kwa ninyi ni viongozi. Takrimatullah hadhihi al-umma, kwa kuukirimu Allah umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inatuthibitishia Isa atashuka na atakutana na Waislamu katika Bait al-Maqdis. Fabinuzuli Isa alayhi salam, kwa kuteremka Isa alayhi salam, yantahi al-khilaf baina ad-diyanati thalatha. Hapo sasa kutaondoka tofauti iliyopo Kati ya hizi dini tatu hapatokuwa cha Ukristo wala hapatokuwa cha Uyahudi, bali utabakia Uislamu peke yake. Haithu yahkumu bihi, kwa namna ambayo Isa atakuwa ni kiongozi. Wayusalli khalfahum, na atawasalisha hao watakao kuwepo. Fayaktul khinzir, atakuja kuua nguruwe. Waliyahud, na kuwaua Mayahud. Wayaksiru salib, na pia atakuja kuvunjavunja masanamu yote na misalaba yote. Wala yakbalu minan nasi illa alislam, hata wakubalia watu isipokuwa dini peke yake ya Uislamu. Kufuatia kuja Isa alayhi salam, wayatazaman nuzulu Isa alayhi salam ma khuruji Dajjal, kutafuatana kushuka Isa alayhi salam na kutoka Dajjal. Dajjal ni yule anayeitwa Masihu Dajjal. Isa anaitwa Masih Isa ibn Maryam. Masih ni kiongozi, Isa Masih na Masih Dajjal. Huyu atakuja kuwa ni kama alama, na Isa ni alama. Huyu ni alama ya kiyama na Isa ni alama ya kiyama na alama ya ukweli katika dini ya Uislamu. Lakini huyu atakuja kuwa ni alama ya batil na kuwa ni muongo na mwenye kuwafitini watu. Anasema wayatazamanu nuzulu Isa alayhi salam, kutafuatana kushuka Isa alayhi salam ma khuruji Dajjal, pamoja na kushuka au kutokezea Dajjal. Fabaada an yatahassana almuslimuna bilmasjid al-Aqsa, baada ya Waislamu kuingia katika Masjid al-Aqsa, yanzil Isa alayhi salam, na kushuka Isa alayhi salam, wa huwa yuriduna salata al-fajr, na ile hali wanahitaji waswali salatu al-fajr asubuhi mapema. Yanzilu wadi'an kaffaihi ala malakain, Isa atashuka akiwa ameweka viganja vyake vya mikono juu ya mabega ya malaika wawili. Fayusalli khalfa al-Mahdi, atawasalisha Waislamu, ataswali nyuma ya Mahdi. Mahdi ni katika moja ya vizazi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo pia atakuja kutoka akhir zaman, na huyu tutakuja kumwelezea. Wa huwa imamu almuslimin, naye ndiye atakayekuwa ni imamu wa Waislamu huyo Mahdi. Waktaidhin, wakati huo. Thumma yakhruj, kisha atatoka Isa alayhi salam. Fa idha raahu dajjal, Isa anapotoka hiyo asubuhi mapema na Dajjali akamwona Isa alayhi salam, haraba, atakimbia mbio, hata la yajidu riha almasih Isa ibn Maryam, ili asije akapata japo hata ile harufu ya Isa ibn Maryam. Fa innahu la yanbaghi likafirin yajid rihahu illa mata, hakuna yeyote katika makafiri atakayepata harufu ya Isa ibn Maryam isipokuwa kwa harufu yake atakuwa ni mwenye kufa. Fayatbauhu Isa alayhi salam, Isa atamfuata Masihi Dajjal, wayaqul, na Isa atamwambia Masihi Dajjal, inna li fika darbatan lan tasbiqani, hakika wewe Dajjal unalo pigo moja kutoka kwangu na kwamba huwezi ukanikimbia. Fayadhubu kama yadhubu almilha fil ma, ataanza kuyeyuka Dajjal kama inavyoyeyuka chumvi iliyowekwa kwenye maji, kule tu kuanza kupata harufu ya Isa alayhi salam. Fayudrikahu, Isa anamwahi, bibabi ladun fayaktulahu, karibu na Bait al-Maqdis na kumuua. Fayafrahu almuslimun, kwa sababu hiyo watafurahia Waislamu. Fabainama hum kadhalika, katika wakati huo huo, idh auha Allahu ila Isa, Allah atamfunulia Isa na kumwambia, inni qad akhrajtu ibadan li la yadani li ahadin biqatilihim fa ahriz ibadi ila tur, mimi nisha Nimeshawafungulia waja katika waja wangu. Allah amewaita ni waja, lakini ni viumbe waovu katika viumbe waovu. Hii pia ni katika alama za Kiyama. Kutokea Yajuj wa Maajuj. Yajuj wa Maajuj ni viumbe waovu na ni viumbe wa shari, kiasi ambacho katika hadithi Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadithi al-Qudusi, anasema hawa hakuna yeyote ambaye anaweza kushindana nao wala kupambana nao. Achilia mbali teknolojia iliyokuwa imefika kiwango cha mwisho na watu kuwa na silaha za aina zote, hakuna yeyote atakayepambana nao. Kwa muhtasari sana, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hum min kulli hadabin yansilun, siku ya Kiyama wataenea kila sehemu. Fayamurru awwaluhum ala buhaira Tabariya, kuna kibahari au kibwawa kilichopo katika mji wa Palestina jirani. Atapita kundi la kwanza, kundi la mwisho likipita litakuta lile ziwa limeshakauka, limeshanyauka, halina hata tone la maji, kwa hawa viumbe kupita na kunywa yale maji. Wale wa mwisho wanasema kulikuwa na hili bonde, kulikuwa na maji yameshaisha. Kwa wale jamaa zao wa mwanzo wameshakunywa, yameisha. Wayuhsaru Nabiyullah Isa wa ashabuhu, Allah alimwamrisha Isa apande katika mlima Sinai na wale waumini wachache watakao kuwepo kipindi hicho, na watazingirwa maeneo yote, watafika hawa jamaa, hawatokuwa na chochote isipokuwa watakifyeka. Hata yakunu ra'su thawri li ahadihim khair min mi'ati dinar li ahadikum. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali itakuwa ngumu na kutakuwa na njaa kiasi ambacho chakula duni kitakuwa na gharama kubwa, kitapatikana kwa gharama kubwa kama ilivyo vitu vya thamani vinavyopatikana kwa gharama kubwa. Fayarghabu Nabii Allah Isa wa ashabahu fayursilu Allahu alaihim an-na'af fi riqabihim. Kwa kuenea hawa Yajuj wa Majuj, Isa alayhi salam watanyenyekea kwa Allah kumwomba pamoja na jamaa zake, masahaba zake. Watamuomba Allah kwa wingi, Allah atashusha wadudu watakaokuja kuwang'ata Yajuj wa Majuj katika shingo zao na watakufa kwa wakati huo huo mmoja. Fayusbihu farsan kamauti nafsin wahid, watakufa kama vile mtu mmoja aliyekufa. Thumma yahbit Nabii Allah Isa wa ashabahu ila al-ardh, kisha kushuka kutoka katika mlima Sinai watashuka Isa na watu wake katika ardhi. Fayajiduna fil ardi mawdi'an shibr illa malaa zahmuhum wa natnihim, watakuta eneo lote la ardhi limejawa na mizoga ya Yajuj wa Majuj, na ardhi yote inanuka harufu ya mizoga yao. Hapo hapo Isa pia atanyenyekea kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atateremsha ndege wakubwa zaidi ya ngamia na shingo ndefu kuliko hata ya ngamia, watakuja kuwasomba hawa Yajuju wa Majuja na mizoga yao kuwapeleka katika miji ya mbali kabisa ambako hakutokuwa na miili yao, lakini harufu itabakia. Harufu ikibaki, Allah atateremsha mvua. Na mvua hii itanyesha kila sehemu ya ardhi na itasafisha sehemu yote ya ardhi, na ardhi itabaki kuwa ni safi yenye kung'aa kama kioo. Na baada hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ataamrisha ardhi itoe baraka zake na ioteshe miti yake na matunda yake kwa kuenea baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watakula tunda moja la komamanga mji mzima, tunda linakuwa na baraka, lile tawi moja au jani moja kwa ukubwa, watu wanaweza wakajifunika kutokamana na jua, kutokamana na ukubwa wa ule mti. Lakini sio hivyo tu, baraka itakuwa katika kila kitu, hadi wanyama. Ngamia mmoja watu wanakula, wanakunywa maziwa na wanakunywa yale maziwa mji mzima. Mbuzi wanakula watu mbuzi yule mji mzima. Ng'ombe wanatosheka na ng'ombe mji mzima. Hizo ni baraka zitakazokuwepo baada ya ile mvua kusafisha ardhi. Na kisha baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuma upepo. Huo upepo ndio ambao utakaotoa roho za waumini pamoja na Isa alayhi salam. Watakufa kwa urahisi na kwa ulaini. Hatobakia yeyote mwenye chembe ya imani ya haki isipokuwa atakufa na huo upepo. Na baada ya hapo ndio watabakia watu waovu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, watabakia watu waovu, watakuwa hawana haya kufanya uovu. Kila mmoja ishu yake itakuwa ni kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ambacho watakuwa wanafanya fahisha ya zinaa wazi wazi. Kitakachokuwa kinaonekana ni tabu ni pale ambapo wanafanyia njiani, wamewazonga watu wapita njia, anaona tabu kwa sababu njia imezibwa, hawezi kupita. Ama ishu ya kwamba watu wanafanya hayo maasi haitakuwa ni tabu kwao. Hawa ndio watu watakaobakia. Iyadhan billah. Allah atuepushe na zama kama hizo. Ni zama za shari na za uovu, hakuna kheri, hakutoamrishwa mema wala hakutokatazwa maovu, bali watu watakuwa wanafanya uovu kila sehemu. Hiyo ndio hali itakayobakia baada ya Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam kuondoka na waumini akhiri zamani. Ibadallah, sallu wa sallimu wa ra'akum Allah ala Muhammad bin Abdillah kama amarakum Allah bidhalika fi kitabihi inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam man salla alayya salatan sallallahu alayha biha ashara. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.